Geukia na huyo mwingine mwambie hata na wewe karibu kwa ibada ya asubuhi ya leo. Msaidie kumwambia wewe ni mtu wa maana sana. Geukia mtu mwambie wewe ni mtu wa maana. Geukia na huyo mwingine mwambie kwanza wewe. Geukia mwingine mwambie na wewe. Na huyo mwingine mwambie sana sana wewe. Haleluya. Unaweza ukachukua nafasi yako nzuri ukakaa kwa uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo, ibada hii ambayo Bwana ameifanya. Tuko katika nyumba yake asubuhi ya leo kusikia ni kipi ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana naamini kwamba Mungu huwa mwenyewe anapanga na anajua ni neno lipi anawachilia wakati gani kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami naamini kabisa Bwana ameandaa jambo kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kuna kitu Bwana amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Siku ya leo naenda kufundisha somo ambalo halifundishwi sana kanisani. Wengine waliparaza tu juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kitabu cha Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 7 mstari wake wa 9 na wa 10. Revelation chapter number 7 verse 9 to 10. Nitasoma maandiko kama matatu ama manne hivi. Kwa hivyo ningeomba wasomaji sio wa kawaida, ni yule mtu amefungua akapata. Ninawafundisha kuwa watumishi, na mojawapo ya kuwa mtumishi ama dalili nianze kuona unakuwa mtumishi ni wakati nitakuona unakomaa, una Biblia, una notebook yako, una kalamu yako. Usingoje nikwambie nunua kalamu andika. Hiyo hatufanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. But I will see who is maturing. Nitaona. Nitaona. Usiwe yule Mkristo ambaye anasema leo nataka nisome nini? Leo nasoma nini? Nashika Biblia, nafanya nafungua, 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 nagusa ta. Inasema nini hiyo? Ndio Bwana anasema hapa kama mlima maombi hatufundishi hiyo.
Amen.
Hiyo ni ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka huo mtu wa kuomba mpaka Mungu anakupa revelation. Bwana Yesu, ukiamka kuhubiri unahubiri kitu ambacho wewe ndio umekitoa original. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unakitoa original. Akina wengi. Revelation chapter number 7 verse 9 to 10. Leo naongea kuhusu makabila, naongea kuhusu tribes. Makabila. Watu hawapendaji kuwa identified na makabila yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi hata ukijaribu kutotamka kabila lako, tutajua kwa tabia zako, tutajua kwa kuvaa kwako, tutajua kwa tabia, mavazi, hata staili ya kutembea, hapana, kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile unavyotamka matamshi tutajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi leo tunajua kabila letu ni kabila moja, Simba kabila la Yuda, na tuko kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama yupo Mtaveta aliyeokolewa ni Mtaveta wa Yesu. Kama yupo Mkamba aliyeokolewa ni Mkamba wa Yesu. Kama ako Mkikuyu, Mjaluo, Msomali aliyeokoka anakuwa Msomali wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Makabila tulio Your identity. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza. Revelation chapter number 7 verse 9 to 10. Huu muda wote naongea hayo ni yule ambaye anasoma aanze kusoma.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 7 mstari wa 9
Ndiyo, na wa 10.
na wa 10 inasema, baada ya hayo nikaona,
Baada ya hayo mtumishi wa Mungu anasema nikaona, tazama,
na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu,
mkutano mkubwa sana ambaye hapana mtu awezaye kuhesabu,
watu wa kila taifa
watu wa kila taifa. Kwanza tunaanza taifa la kwanza Kenya. Tuendelee, endelea.
na kabila
Na kabila taji 45 ya Kenya, alafu ndio uingie sasa makabila yale mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema naliona. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu akiwa katika kisima cha Patmos, amewekwa kule, anasema nikaona umati mkubwa mno, umati haujawahi onekana, umati wa watu, na watu walikuwa mataifa mengi, Kenya ikiwa mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na kwa huo umati kulikuwa na makabila mengi. Endelea kusoma.
na jamaa
Kwa hiyo kabila ama kwa hiyo makabila, kwa hiyo mataifa tena yakavunjwa vunjwa na jamaa. Yaani kwa lugha nyingine, ukitoka kwa kabila ukiteremka, the unit iko chini yake ni jamaa, ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa, makabila, alafu na jamaa. Endelea.
na lugha
Alafu na lugha. Na lugha, mwambie mwenzako na lugha. Kwa hivyo ukisikia kuongea Kijaluo kiongee without apology. Ukisikia kuongea Kitaveta kiongee without apology. Mbona mimi nimekuwa ndogo? Ukisikia kuongea Kichaga kiongee pasipo apology.
Amen.
Maana maandiko mtumishi anasema aliona, anasema aliona mataifa, akaona makabila, akaona na jamaa, jamii, ukoo, na akaona na lugha, akaona na lugha. Haleluya! Hebu endelea kusoma.
wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi
Wamesimama mbele ya kiti cha enzi.
na mbele za Mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe.
Wamevikwa mavazi meupe. Siku ya mwisho makabila yatasimama mbele za Bwana, lugha zitasimama mbele za Bwana, ukoo zitasimama mbele za Bwana siku ya mwisho. Kwa hivyo wakati unaomba watu waokoke, ukienda kufanya uinjilisti, ombea kabila yako waokoke. Maana maandiko anasema hapa walionekana wamevalishwa mavazi meupe, ina maana wameshaingia. Kwa hivyo kawe miongoni mwa wale Wakikuyu watakaoingia mbinguni, uwe miongoni mwa wale Wataveta watakaoingia mbinguni, uwe miongoni mwa wale Wakamba watakaoingia mbinguni, wale watakaoingia mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
Wakati makabila yanaitwa, ombea kabila Siasa. Niliwaambia kwamba watu wanafanya siasa kila itwapo leo, lakini maandiko yameanza vizuri kwamba hiyo siku mtumishi wa Mungu aliona mataifa. Hakusema aliona taifa moja, hakumuona Mwamerika superpower peke yake. Hakuona. Maandiko anasema aliona mataifa. Alafu ili akuelewesha uelewe, akasema nikaona makabila. Kumbe makabila yanaonekana. Nilikwambia kwamba kila kabila wana desturi zao, wana mienendo yao, wana mavazi yao, wana matamshi yao. Hakuna kabila lisilo na tabia na pia sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui Wataveta wanakaagaje, maana kwa siku moja nilikuwa niko Nairobi nikiwa kazini, mpendwa akapita akaniangalia, sijatamka jambo, akaniuliza wewe Mtaveta? Akashindwa, hai, kwani kuna mahali nimealikwa? Japokuwa wengi walikuwa wananifananishia na Umasaini ama na Wakikuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu akaniangalia akaniambia, wewe, ina maana aidha kuna mahali alisikia niliteleza ulimi kidogo, katamka tamshi fulani, akanipata, akajua huyu au ndo pale boda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kila mmoja aliwakilishwa, representation. Hiyo nakwambia ni siku gani? Mtumishi wa Mungu alifunuliwa akaona hiyo siku ya hukumu. Siku ya hukumu akaona. Sijui kama kabila yako ilikuwa ama ni notorious, haikuwa. Lakini kile ninasoma maandiko inaniambia ni kwamba aliona makabila mengi, anasema makabila, mataifa na lugha. Kwingine maybe tafsiri ikasema nambari, mbari ambayo ni jamii. Anasema nikayaona. Nimekwambia leo nataka niongee kuhusu kabila, nataka kuongea kuhusu makabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikuje na story akikwambia ukabila ni ushetani. Hakuna kitu kinaitwa ukabila. Ukabila ni fikra, ni fikra iliyoko hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukabila ni fikra. Hallelujah. I am talking about representation, uwakilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kitabu cha Second Chronicles chapter number 7 verse 14. Second Chronicles chapter number 7 verse 14. If my people who are called by my name. Second Chronicles chapter number 7 verse 14. Aliyepata nisomee kwa haraka.
Ikiwa watu wangu
Ikiwa watu wangu
walioitwa kwa jina langu
walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso
na kutafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, basi
basi nitasikia toka mbinguni
nitasikia toka mbinguni,
na kuwasamehe dhambi yao
nitawasamehe madhambi yao
na kuiponya nchi yao.
na kuiponya nchi yao. Mtumishi kwanza alianza kwa kusema hivi, naliona mataifa. Kwa lugha nyingine, niliona nchi, na haikuwa nchi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tofauti ya nchi na taifa? Usaidie kuelewa. Kuna tofauti kubwa kati ya nchi na taifa. Unaweza ukawa nchi na usiwe taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi itabakia nchi hata kama haina mfumo Ajitambue, watu wake wajielewe, ni wapi walipopotea, ni wapi walipotoka kwa njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wapi walipopotea, ni wapi walipotoka kwa njia, wakijitambua. Haleluya, haleluya! Wakijielewa, anasema ataponya nchi yao. Naongea haya, watu wanaelekea kwa siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaanza kuwa na magroupings. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakijipanga kwa ajili ya siasa zinazokuja. Sasa hii utasikia hizo night za kila kabila. Utasikia Kamba night, Kikuyu night, Taveta night. Ya Taveta inaitwaga Taveta night, hiyo ndio haitwagi Taveta night. Inaitwaga ya kwaje? Wasemaga ni timu yao inakujaga na kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia juzi kulikuwa kuna ya Wataita inaitwa nini, walipita wakitangaza na gari. Utazisikia hizi hazijagi, hizo hazitokezeagi, zinatokezeaga mwaka mmoja, miaka miwili to election. Watu wanaelewa identity zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapendi kuongea hili jambo kwa makanisa, lakini behind the curtain wanapiga siasa kuliko wanasiasa wenyewe. Nakwambia kweli, nikiwa mtumishi. Oh, usiongee kuhusu makabila kanisani. Oh, usiongee, hairuhusiwi. Oh, unajua sisi ni damu moja, sawa. Lakini maandiko yanasema makabila yote. Hatutaongea huku, lakini behind the curtain. Oh. Kabila fulani imeitwa yote, wamekusanywa, wanaambiwa tupange tupangue. Kabila fulani inaitwa tupange tukague. Kabila fulani inaitwa kabila. Kwa nini wanaitwa kikabila? Maana huwezi ukautoa ukabila ndani yao. Huo uliwekwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Haujakuwa hiyo tribe by accident. Nasema haujakuwa kabila yako by accident. Kama vile Mungu ana mpango na waliookoka, ana mpango na makabila yote. Nasema ana mpango na makabila yote. Ana mpango na kabila ya Mtaveta, ana mpango na kabila ya Mkamba, ana mpango na kabila ya Mkikuyu, ana mpango na kila kabila. Ni kila kabila kuelewa. Sikia nikupatie mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribu kunitafuta sana kwa mrengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiza kitu kitakusaidia. Wakati Mungu akiumba, Mungu hakukosea mahali popote katika uumbaji wake. In fact, ukisoma Genesis anasema chapter number 1, after creating, when he said, let there be trees of different kind, producing different kind of fruits. The Bible says, and it was so. Ikawa hivyo. Na tuzifanye lugha, ikawa hivyo. Haleluya. Tuyafanye makabila, ikawa hivyo. Ndio maana huwezi badilisha kabila la mwenzako. Huwezi. Hata ujaribu kuwa wao. Utakaa ni sawa na kuchukua kanga umfuge na umpe uhuru wake kama kanga. Ni kwa muda mfupi tu kanga atarudi msituni, maana yeye ni kanga. Haleluya. Maana atakaa na kuku, ataangalia vile kuku anaruka, lakini akiruka anajikuta.
Kwa sababu na tutabia, hata ukijaribu kubana unateleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatoka kanga, hata ukimdomesticate na umpe uhuru wake anaostahili, iko siku atapaa, na akienda ameenda, ni bye bye, maana yeye ni kanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko siku ya leo yanaongea kuhusu makabila, tribes that we are coming, and many times towards elections ndio unakuta kunakuwa na mambo mengi yanatokea. Watu waliokuwa marafiki miaka, ghafla wanakuwa maadui, kwa sababu kuna maneno walioambiwa kuhusu kabila fulani, kuna maneno walioambiwa kuhusu lugha fulani, na ule undugu ambao wamekaa nao miaka yote unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu akiumba aliyaweka yote akajua. Maandiko yasema na akasema iwe hivi, ikawa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesterday nilikuwa naangalia mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza, me I rarely engage myself politically openly. But kwa mara ya kwanza nilimsikia our current MP Honorable Bwire Okano akimwambia our governor Andrew Mwadime wa Kujaa, ili niko live. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninanukuu kwa sababu sina wasiwasi wa kile ninachokiongea na ninachokifundisha. Akamwambia hivi, gavana akiwa ameketi, ninakuambia initoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuambia initoke. Leo sikwambii, leo siambii mtu initoke. Leo ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia election inayokuja, kama hamtachagua running mate kutoka Taveta, msahau kura. Na muunga mkono 1000%. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati Mungu akiumba alijua wapo watu pale wanaitwa Taveta, wako pale Taveta. God knew it. Wachana hii story mabandiko bandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kumekuwa na story nyingi. Haleluya. Story imekuwa nyingi. Taveta ndio kunaitwa kwa kila mtu. Hakuna mahali kunaitwa kwa kila mtu. Hata kama yeye utasema amen. Na expect kusikia Mkikuyu akisema amen, nisikie Mkamba akisema amen, nisikie Mkisii akisema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia kitu ambacho nimesema leo nitakifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Today I'm going to preach which is very important. I have not said that no one here is not eligible to vote. Anyone. Maana wakati mwingine Wataveta wakiwa vichwa ngumu, Mungu anawapiga kiboko. Kwani unafikiri Farao alipigiwa kura? Nakuuliza, unafikiri Farao alipigiwa kura? Maandiko yanasema moyo wake ukazidi kuwa mgumu. Tuna mbunge mzuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata tusiposikia anaweza akatuletea kitu chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaweka ili mumsikie wana wa Israeli. Sikia, wana wa Israeli walikaa utumwani miaka Simu natafuta verse. Miaka mia ngapi? Si mtaje basi kama mna nini hiyo. Bila unafikiri Mungu hakuwa? Unafikiri Mungu hakuwa wakati wa utumwani? Mungu alikuwa. Wazee 24 walikuwa kwa viti vyao. Wanasema unastahili, unastahili, na watu huku wanapigishwa. Anasema unastahili Bwana, unastahili sifa na utukufu. Na watu huku wanatengeneza barabara, watu huku wameteseka. Unastahili, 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 unastahili. There was a time here, not very far, in Taveta. Taveta naongelea kama kabila, walikaa zaidi ya miaka 40 bila kiongozi. Not very far, juzi tu hapo. More than 40 years bila kuwa na mwakilishi. But one thing I love about God is that the tribe Taveta never died. Hawakuisha, walibakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa taarifa yako, the history in this land we have, somebody went to petition the Queen of England from this ili alipe kodi ya hapa, I wipe away Mtaveta from this land. That's history from this land. Yaani mtu akaona kabisa kabila kadogo, kaenda kwa malkia, si mimi nilipe ushuru wa hili eneo, story ya watu ni yetu, mimi nitamaliza, nitawamaliza wote na kueleza the history of this land. That's why there is so much hatred when Mtaveta is being mentioned. Haijaanza leo. It started long time ago. If there are people ambao wamepitia so much in this land, Wataveta wale wamepigana hapa, wamekufa wengi, wakatoroka. Kuna mtu anauliza hivi, mbona kakabila kadogo haka hivi? Wale wamepigana hapa, unapita pale unaona makaburi ya Wahindi ya the Indians yako pale, ni vita imepiganwa. Wakati Wahindi walikufa wengi vile, wewe unafikiri mwenyeji alikuwa wapi? Yeye amezikiwa wapi? Haleluya, haleluya. Wakati Wahindi wamekusanywa wakawekwa pale, wanakumbuka watu wao waliokufa kwa vita hapa. Sasa wakati yule aliyekuwa na silaha amekufa sampuli ile, yule aliyekuwa pale ambaye alikuwa anasukumwa mbele alikufa wangapi? Many. Kumekuwa na historical injustices za nyuma ambazo zimekuwa zikijirejelea kila wakati, kila wakati, kila wakati. I am here to address us as we look forward towards the coming election. Kura zinapigwa kwa maombi. Nasema kura zinapigwa maombi. Huyo mtu ambaye unamtaka usingoje akupe rushwa. Kama unamtaka kampigie kura kwa maombi, anza kumwombea. Nasema anza kumwombea. Atakayechaguliwa Mungu ndo amemweka. Ndio sikudanganya. Panawekwa huko madikteta, Mungu anaweka akiwa ananyorosha. Unajua pia kabila ya Mtaveta ni kichwa ngumu. Naambiwa kwamba wakati kuna corona, no, not corona, ile corona kweli, corona. Hii ugonjwa ilikuja inaitwa nini? Inaitwa nini ugonjwa ilikuja? Achana hiyo kizungu fupi. Hiyo kwa ufupi inaitaka corona. Hivyo hivyo corona. Na corona unaambia, unajua wazee wa kitambo corona ilikuwa nini hapo? Asante sana.
Asante. Sasa ndio maana nilikuwa nafikiri ulimi wangu umejikanganya, kumbe ndio hiyo hiyo moja. Ni corona corona. Miaka hiyo vijana wa Kitaveta walikuwepo by tribe. Sikiza vizuri sana. Siongelee kuhusu mwenyeji, naongelea by tribe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nataka unisikize kwa makini, nafundisha kitu kimeingia ndani sana, sio cha juu juu. Na sitaki unisukume useme niseme mkazi. Hiyo ni lugha ya kisiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea hiyo kwa uhalisia. Corona ilikuwepo, lakini vijana walikataa kufanya kazi. Vijana wa hapa sasa, sio wa hapa, wacha niseme Wataveta walikataa kufanya kazi. Kwa hiyo corona iko hapo. Zipo nyumba chache zimebakia hapo. Boni anaweza kujua hapo kuna nyumba za round round hapo. Hata mimi nashuku ni uzao wa hapo. Hawa ni uzao wa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwenye kampuni anafanyaje? Kampuni ishawekwa, kampuni kubwa ya mikonge imewekwa. Mwenye kampuni anafanyaje? Ambapo labor alijua cheap labor anaipata kupitia kwa wale unemployed laborers, cheap laborers within. So kiwanda kishakuwa tayari, mikonge iko tayari, watu nyumba zishajengwa za wafanyakazi. Akienda kwa Taveta, ndichwa ikonge. Unaona zile vitu za kwawe, ujeuri ya kwawe, yaani kabisa niende nikakate mkonge. I'm telling you, do you know what happened? Walisusia wote. Hakuna mtu aliyeenda kufanya kazi hapo, na hiyo kampuni iko kwao. The owner had no option. He ferried people all the way from Kisumu. Ndio maana naambia huyu nashuku alitokea huko. Boni, Bwana Yesu asifiwe sana. He ferried them. Ndio maana unasikia pale kuna Kisumu ndogo. Wale ambao hawajui ilitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why waliletwa wengi wakawekwa kwa manyumba ili wafanye kazi, na manake walikuja wengi, watapita kabakia haya. Yaani Kisumu tumeletewa Kisumu wengine ndogo hapa. Haleluya! Wakawekwa wakachapa kazi. Sasa watachapa kazi, wanakula wasioane, watakula wasizaane, wakazana na wamezana. Wale wanaokua wa Boni, wewe ushai kwenda kwa Kisumu? Haya, unaona? Na huko ni origin. Unasikia kwao ni wapi? Hapa. Maana anajua hapo, hajui kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ujio wake pia at some point umechangiwa na ujeuri wa Asante sana kwa ambaye anaendelea kusikiza hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulichangiwa na ujeuri wa wengine, na wakaja wakakaa, tukakaa na wao. Mwenyeji pia alikuwa na uongozi, walikuwa wanashikilia masehemu, walikuwa machifu ambao walikuwa very powerful. Mnaongea kuhusu mbunge? Hamkujua nguvu za machifu miaka ya nyuma. Chifu anakuja anakuambia hapa, anakuhesabia, anakuambia hapa chukua. Na inakuwa hivyo, na hiyo story imeisha. Viongozi waliokuwepo wengi wa Mtaveta wengi leo wanalia, oh, viti vimeenda, oh, oh, kwa kupenda kwao. Wao wenyewe walipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walikuwa kwa mamlaka, ni mbinu gani walioweka ya kujali kizazi chao kinachokuja? Ni mipango gani waliweka? Bwana Yesu asifiwe.
Ya vizazi vya kwao vinavyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliongoza na interest zao bila kiongozi, bila kujali. Lakini mkikati na wao wanaongea vizuri, oh jamani, oh unajua selfish interest. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia nasema hata kama ni mimi nimeenda kwa taifa lolote na nikakuta leo tunakaa kulalalala na tukajikuta tuko wengi. You know what is happening in Minnesota? Trump ameamua kuvuruga Wasomali Minnesota. Anasema hata kama una uraia utarudi kwenu. Do you know why? Those people are sharp. They are bright. Wameingia Minnesota wakajipanga. Wakashikilia uchumi wa Minnesota wote. Juzi tunaona governor anachaguliwa New York. Msomali, not Msomali, Mkristo, no Muislamu. They have the numbers. They can do anything they want. Mtatuambia nini? Kwa sababu kuna mtu alilala mahali. Esther akaambiwa hauko hapo kwa bahati mbaya. Umewekwa hapo kwa makusudi. Umewekwa hapo kwa ajili ya Israeli. Siku moja nilijiuliza swali moja rahisi nikiwa naombea kabila ya Mtaveta, because kama mchungaji wenu hiyo kabila naiombeaga sana that it should not perish, because kuna schemes from hell hazijaanza leo, nimekueleza many years back za kumeliminate. But sikiza, just as Israel, a small tribe, ilikuwa utumwani kwa miaka hiyo uliyoisema, hawakuisha. Nasema hawakuisha. Ninasema hawakuisha. Lakini maandiko yanasema Bwana aliwatafuta, akasema kutoka miisho ya ulimwengu watarudi tena, na Bwana amekuwa upande wao. Hata hivi tunavyoongea, kile wanachopigania mpaka leo wanapigania historical injustices na haki ya ardhi ya kwao. Nataka nione Wakamba waliokasirika, Wakikuyu waliokasirika, ndio nitajua watu wameokoka chama ukweli. Wakisema tutasimama tuombe, nakwambia wapige kura. Kura utasikiza Roho atakavyokuongoza. Haleluya. Haleluya. Jamani, si hata kabila kubwa wao intercessors waombee kabila ndogo. Mbona mbili zinakuwa ndogo zinanitia wasiwasi? Si makabila kubwa, si yawe ma intercessor tuone katika makongamano ya kuombea makabila madogo, angalau na yayo yasipotee, yatambulike. Haleluya. Wakati majimbo yakitengenezwa na mwenda zake Prime Minister akiinitiate, ilikuwa ni representation, kama vile nimetangulia kusoma ile somo Revelation chapter number 9 verse 10, anasema nikaona mataifa, nikaona makabila, nikaona lugha. Alipokuwa anafaitia majimbo, this is what he said. Aliona hakuna usawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna usawa, na akatamani sana at least every tribe to be represented. Hallelujah. My prayer is we also pray for Taveta. Wasipotee, wasiishe, wasimalizwe, wabakie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wabakie.
Maana miaka ya nyuma shetani alikuwa na mbinu nyingi za kumaliza, lakini hakuisha. Israeli ilikaa utumwani, lakini haikuisha. Waliteswa, walipitia mateso. Hitler aliua more than how many million kwa those torture chambers, wengine wakatiwa kwa acid, wakachomwa, wakitaka kumwipe away antisemitism, kumaliza Myahudi asionekane duniani. And that's why we are praying for them today. We are praying for the Jews today, that they get what is rightful theirs, wapate kilicho chao kihalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuisha. Napenda Netanyahu, this is what he said. Miaka ya nyuma, many years ago, we never knew how to defend ourselves. But thank God, we are now a prosperous nation. We know how to defend ourselves. Miaka hiyo mataifa, unaangalia hata sasa, mataifa ni kama yanamwachilia Mwisraeli. Lakini sikiza, mataifa yote yanaweza akamwachilia Israeli, lakini Yehova anasema mimi ni mboni ya jicho lako, anayekugusa wewe kabla kufikia amenifikia mimi. Niko hapa to decree and declare ya kwamba Taveta kama Israeli, hakuna politician, hakuna politicians, hakuna wanadamu, hakuna makabila yanayoweza yakamaliza, kwa sababu yeye ni mbegu Mungu aliyoiweka mahali fulani kwa wakati. Aliiweka na sababu. And it's high time, lazima tuelewe. Kuna siku nilikaa nikamwambia Mungu, because sometimes unaweza ukaangalia maisha uone kama sometimes life is unfair. Siku moja nilikuwa nafanya my own statistics. One day nikawa naangalia ramani ya Kenya. Unajua hauwezi jua kilio cha kabila dogo. Laiti ujikute kwa hilo kabila dogo ndio utajua kilio cha kabila dogo. Miaka ya nyuma, not very far, mimi nili happen kuwa a beneficiary wa President Kibaki alivyoingia mamlakani. Mimi ni among the first recruitment ya kwanza kuwahi kufanyika Taveta.
Hallelujah.
Mimi ni beneficiary ya Taveta kupewa district.
Hallelujah.
Watu walikuwa wanatoka all the way from Taveta wakienda recruitment Wundanyi, na mnaenda kule mnachoshwa, na labda huko kama Taita Taveta district, miaka hiyo ilikuwa inaitwa Taita Taveta district. Kama district ilikuwa inataka watu 20, mfano Taveta mnaweza chukuliwa watu wawili ama watatu. And people pray after more than 40 years. Baba nisaidie, when was last time Othniel Mnene was the MP? 1974 probably. 74. Thank you. That was the last time Taveta had an MP. Nyumba yake ni iko pale kwa fence ya Mau Primary. Ukienda hivyo hiyo nyumba iko pale. Kuna nyumba iko pale njiani. Hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya mbunge wa pili wa Taveta. Mbunge wa kwanza alikuwa anatoka hapo juu. Alafu aliyekuwa mwakilishi wa Coast Province nzima, Legco Lancaster House East Uingereza, nyumba yake iko hapo nyuma hapo. Jimmy Jeremiah. Lakini hakuna siku mtasikia historia yake mahali. It will never be mentioned. Why? It's a small tribe. Aliwakilisha pwani nzima. Wakina Ngala, Ronald Ngala wale walikuwepo, lakini kwa sababu walikuwa wana vyama vya kisiasa waliwekwa kwa historia. But kuna changamoto za kutokea kwa kabila dogo. Hata ufanye kitu cha maana, nobody will see 1974 mpaka 2002. How many years? Piga hesabu na maana piga hesabu nikuonyeshe kitu. 1974 to 2002. Yaani umeshindwa kupiga hesabu. Nipo ni ngapi? Ama usha switch off ili somo alikuhusu. Unajua kuna wengine wana switch off haraka. Hii utaisikia mpaka nimalize. Ni ngapi? Mpige hiyo hesabu wewe. 74 mpaka 2 and 2. Ni ngapi eti? 28 good years. 28 good years kulikuwa hakuna mwakilishi ambaye ni Mtaveta kwa kabila. Nataka unielewe vizuri. Naongelea, nimesema leo naongelea makabila. Kuna mtu mwingine anasikia vibaya akisema mbona unasema hakukuwa na kulikuwa kuna mtu na ni mwenyeji. Sikiza. Ujumbe wa siku ya leo, samahani, na address makabila. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I'm not addressing simply because I am Taveta by tribe. No. Lakini ndio subject nataka niiguse leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikijua huna kitu ndani nitakuona, nitajua. Hata baadaye nitakwambia wewe, nitakuwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukua, lakini sikia nikushangaza. Kwa miaka yote hiyo, kwa miaka yote hiyo Mtaveta hakuisha. Alafu nikushangaze kitu. Nikushangaze. Ardhi ya Mtaveta ilikuwa intact. Chini ya mikono ya watu ambao sio wenyeji. Na hili naongea hata kama kuna political leader wa kwetu wasikie.
Amen.
Ardhi haikuisha wakati hakukuwa na wenyeji. Imekuja kuisha tukiwa na watu wa kwetu kwa nafasi. Nasema watu wetu wakiwa kwa nafasi ndio ardhi imeisha.
Amen.
What am I saying? Wasikupate sana na maneno mengi ukafikiri ni wazuri sana.
Amen.
Wengine ni tumbo zao peke yake. Na kwa uchaguzi unakuja, tunaomba Mungu atusaidie kupambanua.
Amen.
Tukiona mtu anakuja ni kwa ajili ya tumbo yake nyumbani.
Amen.
Nasema nyumbani. Akija kwa ajili ya tumbo yake nyumbani, tunataka kuona watu wenye interest ya wenyeji kwanza. Sasa hapa wanaingilia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Lipi lililo bora? Ukiniuliza leo, lipi lililo bora? Ni kuweka mtu wangu akaidi ajinufaishe yeye, ama mtu mwingine ambaye hata kama anakula akanirushia? Haleluya. Na hapo ndio shida ipo. Mtu asikudanganye. There is where the problem is. Tunakuwa binafsi, alafu mnawachagua wanaingia, wanajiangalia wao. Hao ni mashetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. It's high time tuanze kuangalia ni nini unafanyia wananchi, ni kitu gani unawafanyia kabla uanze kupeana hayo matenda kwa marafiki zako. Maana wengine wakiingia tu wanaanza kulipa madeni ya matenda, wanapeana matenda kwa watu wao waliosimama na wao, wakasahau ya kwamba yupo mtu ambaye hana ushawishi, lakini alikuwa na kura yake, alikupigia kura ukaingia akiwa na matumaini ya kwamba mtoto wake anapoenda shule kutakuwa na basari. Alikuwa anajua. Leo naulizwa, wewe ni wa wodi gani? Wewe ni wa wodi gani? Wewe ni ushetani. As long as tumekupigia kura, aliyekupigia na ambaye hajakupigia wote ni wa kwako. Ni wewe Mungu akupe hekima vile utakavyowafanyia kazi wote. Hey! Mtu akikuja kuomba kura yangu ajipange. Nakwambia mara nyingi unaweza ukadhania wa kwako ndio mzuri, kumbe ndio balaa.
Nimekwambia kabisa, Taveta haijaharibikia mikononi mwa watu wa kuja. Hiyo naomba hata wanasiasa wa kabila ya Mtaveta mahali walipo wasikie, imekuja kuharibika mikononi kwa ajili ya ubinafsi. It's high time kama watu wanarekebisha, warekebishe. Na ukitaka kujua wanapigwa kiboko na Mungu, Mungu anawapiga kiboko. Ndio unakuta mahali kuna kiti ambacho ni rahisi sana Mtaveta kuchukua, wanaingia watu 50 wanataka hicho kiti. Hiyo ni kiboko ya Mungu, na ni mpaka mkaitubie ndio fikra zitakuja. Haleluya! Sikia nikwambie, nakwambia unisikie, I don't care today. Utaenda kuniripoti kwa nani? Kwa mwanasiasa wako, nenda kamwambie. Na hata usimwambie. Hii clip mpelekee akasikie. Wengine tunakuchagua kwanza kama wewe. Wewe unanisikia kwanza kama wewe. Wewe ndio hatari kabisa. Unaingia unaangalia tumbo la kwako peke yake, unaangalia familia ya kwako peke yake, unaangalia marafiki za kwako peke yake, unaangalia ndugu zako peke yake, unadhania wale wengine nani atakaoangalia? Sikia, Esther aliambiwa umewekwa hapo kwa sababu hey! Alafu unalia isangalatonga itabeta. Haleluya. Sikia kuweka mtu ngumu. Na nitonga nitaenda sana. Hiyo ni kiboko ya Mungu. Hiyo ni maandiko anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya na kuacha ubinafsi wao na kuacha kujipendelea na kuacha kuangalia marafiki zao, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataacha hizo tabia, anasema nitawasikia kutoka mbinguni. Anasema nitawasamehe, anasema nitawasamehe, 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 nitawasamehe. Anasema nikiwasamehe nitaiponya nchi yao, mtasomesha watoto, watapata kazi, watakuja, mtawachagua, watawatumikia, mtaona Taveta inabadilika, mtaona Taveta inabadilika. Lakini ikiwa watu wangu kwanza walionitambua. Wanasiasa wengi ni bure, wanajiangaliaga wao na kuitwa waheshimiwa. Nikikwambia saa hii, kama hujawahi tengeneza birthday party, hujawahi fanya, fanya mwaka huu, ita hata gavana atakuja. Mimi nakwambia tumia hiyo opportunity. Ita gavana wa kuja atakuja. Ita former governor Mtuta atakuja. Ita mbunge wako atakuja. Ita MCA wako atakuja. Saa hii nenda kafanye. Nakupa ufunuo. Utakuja kunishukuru baadaye privately. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanaenda kwa kila mmoja wakiwadanganya. Sasa kila kitu wanataka watokee kwa mitandao, kila kitu wanachofanya. Ngoja tuwachague. Ngoja tuwachague. Huyo ambaye ulikuwa unaenda kwake saa ngapi juu asubuhi? Ngoja tuwachague. Utashangaa sana. Then namba ya Mungu inapitia kwa hata kwa secretary haishikwi. Haishikwi. Unasema shida iko wapi? Mimi nilikuwa naambia watu wa Taveta ni hivi, muisikie vizuri na mjue ni Mungu anachapa watu. Idadi za kura kabila ya Mtaveta ilizo nazo inaweza chukua viti vyote, lakini wanapigwa fimbo. Kiti kimoja wanasimama watu 50. Alafu Wamboi yuko pale kando anafanya mark time. Anangojelea pale kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Otieno yuko pale kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Njuguna yuko pale kando. Anangojea tu. Mmeweka watu 50, yuko hapo. Anasema hii ndio fursa. Nikupe nini Mungu? Nikupe nini Mungu?
Kama independent hii. Hii hata mtu asijue hii. Hii unangoja watu waende, unatokezea dakika ya mwisho kama independent. Wakati wale watu 50 wanagawa zile kura, jamaa anapita akiwa anacheka. Utasema kwamba si Mungu amemweka pale. Mungu amemweka. Mungu amemweka. Nilikuwa naambia watu, wewe unaongea Kimuyu. Kimuyu kitu gani? Kimuyu ni MCA wa Mao. Mungu amemweka kwa ujinga wa Taveta wenyewe. Hata kama mtaki kusema mimi wana Taveta mko hapa. Namwambia hata ninashangaa sana kusikia anasema anaenda kiti ya nilio ya ubunge. Angebakia warudie ujinga wao tena. Haleluya! Haleluya! Leo nimeingia siasa. Sikiza nikwambie kitu. Nisomee kitu hapa. Nisomee Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 4. Nisomee Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 4. Nikuonyeshe kitu hapa. Nafikiri mchezo. Kuna watu hivi saizi washajiandaa na wapambe wao. Kuna watu hivi tayari washajua zile tenda watapokea. Mimi nakwambia ukweli. Kuna mtu ashajua ule mshiko atapewa. As we speak. Some Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 4.
Maombolezo 5:4.
Ndio.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Sikia. Maombolezo nataka usikize vizuri hapa. Hebu anzia hapo juu kidogo. Anzia 1, 5:1.
Maombolezo 5:1.
Ndio.
Ee Bwana,
Sikia vizuri. Eh Bwana,
kumbuka yaliyotupata,
kumbuka yaliyotupata.
utazame na kuiona aibu yetu.
Utazame na kuiona aibu yetu.
2.
Aha.
Urithi wetu umegeuka
Urithi wetu. Ayayayaya, umefanya nini?
kuwa mali ya wageni,
Umegeuka na kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
kuwa mali ya makafiri. Watu wasioamini. Endelea.
3. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu
mama zetu wamekuwa kama wajane.
kama wajane.
4. Tumekunywa maji yetu
Tumsikize sasa, hapa nataka tuje sasa. Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
kwa fedha na kuni zetu.
Ngoja kidogo nikurudishe kwa kile mbunge aliongea juzi. Ya juzi ama jana, sijui ni juzi, niliona kwa mtandao ni jana. Akasema na tunamwambia wakuja. Mambo ni mangapi? Sio tu mawili. Mambo ni mawili ambayo ni haya. La kwanza, running mate. Atoke wapi? La pili, hatutaki Tavevo. Kama mkusikia hicho ndio kitu alisema. Hatutaki Tavevo hapa Taveta. Tavevo ibakie huko juu, na hapa tunataka tuanzishe kampuni yetu wenyewe ya hapa. Sasa nenda kwa neno ambalo nalisoma.
4.
Kwanza akawaambia hivi, maneno yake na nukuu ya mbunge wetu, akasema hivi: Taveta ndio maji inatoka, tunawapa maji bure, maji inaenda bure, lakini hapa ndio tunaletewa bili kubwa. Akawa na sababu hatutaki. Sasa nenda kwa nini hiyo?
Maombolezo 5:4.
Ndio
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
tumekunywa maji yetu. Ni hapa, kama kuna watu wangekunywa maji bure ni Taveta. Taveta tuko na Lake Chala fresh lake bure, haijaguswa. Fresh, tuko na Njoro fresh, haijaguswa. Mzima Spring, we have the many. Hizi ndogo ndogo hatutaki kutaja. Ile maji ya Njoro kubwa kweli ilikuwa maji ya kwenda kunyosha mashamba. Honestly. Maji ya Njoro kubwa ilikuwa ile kanyosha mashamba kweli, honestly. Na unajua kwa sababu gani inaenda kunyosha mashamba? Kwa sababu hakuna kiongozi mwenyeji kwa kabila ambaye ana uchungu na hiyo ardhi, ambaye ana uchungu na hiyo rasilimali, atasema hapana, watu wetu hawawezi lipa kodi ya maji sampuli hii wakati maji inaenda kwa mashamba.
Akishapigwa kwake kaa mfukoni. Angalia, usiwe hivyo, utakosa heshima. Usiwe hivyo. Usiwe hivyo kabisa. Hata akikupa we kula. Lakini shida ni kwamba anakuwa ameshaziombea, amezifanyia matambiko. Ukishaikula tu hivi, hata ukinunua ile ngumu, ukiwa umelala kwa nyumba hivi, unaanza kusema tuta tuta, unaanza kusema umelala. Nakwambia, kumbe unashindwa nini, umeamka. Nini nini? Nakwambia kweli, kumbe ni pesa uliyopewa ishanenewa, ishaongeleshwa vitu. Mimi nakwambia ukweli, na mimi siongei kwenye wachungaji, I mean kwenye Wakristo. Hii kitu imeingia mpaka kwa wachungaji. The worst thing niliona iliwahi happen, na narudia, the worst ni wachungaji kufunga ibada na kuenda kushabikia wanasiasa ili wapewe pesa. Who bewitched you? Who bewitched you? Nani aliyewaloga? Mwingine nikamuuliza, akaniambia, mtumishi, unajua hawa watu bwana, unajua mwingine nilishangaa sana, akaniambia, unajua nataka kujenga kanisa. Sasa bwana, sisi hatuwezi kujengea kanisa. Ukijenga lako litakuwa ni jengo lako. Maandiko yanasema anayejenga anafanya kazi bure, Bwana asipojenga mji. Na anayekesha kulinda pia anafanya kazi bure, Bwana asipokesha kulinda mji. Wewe unaweka mawatchman wa kila aina na kunaibiwa. Unashangaa inakuwaje? Ni Mungu hajalinda, hajamuita alinde. Tunapoelekea kwa siasa za mwaka unaokuja, let's vote wisely. We have no preferred candidate. Mimi kama mbunge, na mimi nasema hivi, kama mbunge alivyosema, na mimi nasema hivi, hata mimi nitampigia kura running mate atakayetoka hapa.
Amen.
Mimi nakwambia ukweli. Hata wakikuweka uende siani running mate, kwani wakikuweka utakataa? Oliver, wewe ungekuwa utakataa? Si unakalia kiti vizuri kabisa. Na unakuja hapa kanisani unakaa hapa, running mate yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi namuunga mkono. Kwa hilo namuunga mkono. Lakini sikiza, nikuonyeshe mahali we have a problem. Na ndio nilikwambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya. Leo mitandao imejaa Omwami, Omwami, anamuita mbunge Omwami. Sawa, tunamuita Omwami. Mbona Omwami amekuwa na ujasiri wa kusema, kumwambia wakuja peupe kwamba kama running mate hatatoka Taveta? Naomba niulize wanasiasa wote wale wanaotaka viti na wale wako kwa viti wa jamii ya Mtaveta, mbona hatujasikia kauli kama hiyo ikitoka kwa midomo yenu?
Hallelujah.
Kwa sababu wengine mmepromisiwa vikubwa vikubwa vya kwenu kibinafsi. Raundi hii hauli peke yako. Huyo mwanasiasa anataka kula peke yake, nataka tumwambie hali peke yake raundi hii.
Amen.
Hii ni ya Taveta yote, interest ya Taveta yote, hakuna mambo ya ubinafsi, hakuna. Na ukikuta Wataveta wanaketi wakiongea, wataongea sana. Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Tunajua historia ya kweli, lakini wakati mko kwa uongozi ni nini mnafanya? Ni nini mnafanya? Leo utasimama, najua hii wataishtumu. Hii nimesema yeko live. Hii najua wataishtumu. Hii haijalishi. Lakini nahubiri ukweli na nitawaambia ukweli.
Amen.
Maana tunaingia kwa kura na uongo na hila ndio nyingi. Watu wanaongea maneno matamu jamani. Watu wanaongea.
High time if my people who are called by my name shall humble themselves, turn away from their wicked ways, I says the Lord, and humble themselves, I shall hear their cry.
Oh yes.
I shall forgive of their sins. I shall heal of their land. Ikiwa watu wangu munalia Taveta imeenda, haijaenda, mumeipeana, haijaenda, mumeipeana kwa tabia zenu, kwa ulafi wenu, kwa ubinafsi wenu. Nyote mnaogombea viti, majority ni kwa ulafi na ubinafsi, kwa ulafi na ubinafsi, na ulafi na ubinafsi ndio umetufikisha mahali tumefika. 2027 tutakuwa pale pale. Nawaambia, I don't want to prophesy, but I feel like prophesying now. 2027 itakuwa hivi hivi. Aliye na sikio asikie kile Bwana anazungumza.
Amen.
Naongea ukweli. Sometimes very simple arithmetics, very simple. Mimi nashangaa sana. Unajua tuko na generation ambayo tunadili nayo. Generation tunayodili nayo hataki kusikia historia. Kile kizazi kiko nacho. You don't deliver, period. Usiniambie unajua huko nyuma kulikuwaje, hiyo ni ya kwenu na watu wa kwenu. That's one thing I love about this generation. Wanasema hiyo historia ni ya kwenu. Mimi naongelea kuhusu mkate wangu wa leo. Naongelea kuhusu mtoto wangu kusoma sahihi. Naongelea nimesoma sina kazi. Niambie kazi ninapataje? Niambie kwamba wewe unakuwaje na gari mbili, mimi sina baskeli. Hiyo ndo nataka unieleweshe. Hiyo ndo kizazi ya leo, by the way.
Amen.
Inakuuliza inakuwaje una gari mbili mimi sina baskeli? Nieleze formula uliyotumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. If my people who are called by my name. Endelea kusoma. Tumesema tunauziwa maji yetu wenyewe. Nikasema point number 2. Mbunge alitaja mambo mawili, representation, na akataja mambo ya Tavevo. Akasema kama hatuna kampuni hapa. Sasa hapa soma Maombolezo 5:4. Rudia.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
kuni zetu twauziwa.
Sikiza, ngoja kidogo. Tukiwa vijana sisi wadogo hapa, sisi tukiwa vijana wadogo wadogo, tulikuwa tunaonaga jioni hivi watu wamama wanateremka, hata Rasha alikuwa anapita hapa, wanateremka, shule zikifungwa Jumamosi wanateremka hivi, wanapanda na mizigo ya kuni. Yaani watu walikuwa wanapita na kuni vichwani, wanaenda kila mahali wanachukua. Leo ukitaka kuni huoni wale. Leo unaona watu unasema unataka kuni, jamaa anatokezea na baskeli anakuambia mzigo 200, mzigo 500. Kuni ni nishati. Kuni is fuel, ni nishati. Madini mengi, coal, iron ziko kwa jimbo letu. Nishati iko kwa wingi. Tunalia kwa jua, joto limezidi, lakini viongozi hata kuweka masola kwa mashule, kuweka wapi kwa community maji inakuwa shida. Bili ya umeme kubwa, bili ya maji kubwa, Taveta jua tele, Taveta maji tele. Hiyo hapana, hiyo hapana. Endelea, kuni zetu twauziwa. Endelea.
5. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu.
Wanaotufuatia wako juu ya shingo zetu. Yaani hakuna mahali unapumua, hakuna mahali unapumua. Yaani watu hakuna, kila mahali. Endelea.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
Tusipate raha yoyote. Endelea.
Sita. Tumewapa hao wa Misri mkono
Tumewapa Misri mkono.
na Waashuri nao ili tushibe chakula.
Ehe. Unasikia? Wamejipeana mateka ili washibe. Sasa nataka uelewe ni kwa nini watu wetu wanasiasa hapa wana behave wanavyobehave. Wamejipeana ili washibe. Wamejipeana kwa mabwenyenye ili washibe. Wamejipeana kwa wakubwa ili wapate mshiko. Anasema tumepeana mkono kwa Wamisri na Waashuru ili tushibe. Leo tunashiba wote.
Amen.
Ukijipeana ujipeane peke yako. Huyo mwanasiasa akienda kufanya deal, mwambie tunaenda sote. Hiyo deal tunaifanya sote. Mwambie hata mimi niko Taveta. Hiyo deal tunaifanya sote.
Amen.
Unasikia? Utakaa kidogo usikie viongozi wameitwa. Kama juzi, si muda mrefu, wamekuja wakaita kiongozi hapo wa Taveta kwa kabila. Naomba unisikize. Wanafikiri hatujui. Juzi hapa wameitwa viongozi wa Taveta, naongea Taveta kabila, wameitwa State House. Na ni haya mambo ya kwenda kujadili kuhusu mambo ya makabila madogo. Wakati wanaenda, ni mambo gani yanajadiliwa? Kwa nini anaachwa kwa siri? Kwa nini anaachwa kwa siri? Wanarudi huko. Noki State House, Noki huko State House. Ukiwa umepatiwa nafasi ya kukutana na mfalme, ongea issue zinazo affect mahali umetoka kikamilifu, sio kuongelea issue ya tumbo yako. Umefika kwa mfalme, anakwambia sasa unasemaje? Taveta mnasemaje? Ndio. Basi kuna vile mtoto wangu unajua hajaenda shule, nikipata school fees. Wewe ni hovyo sana. Wewe unaenda kuwakilisha Taveta, unaenda kuongea mambo ya school fees ya mtoto wako. Bala uongee mjengewe shule. Alafu iwe scholarship, iwe inawasponsor, inawezekana wasiojiweza. Hicho ni kitu mfalme anaweza fanya zaidi ya kulipa school fees ya mtoto wako. Haleluya. Kuni zetu twauziwa, tumepeana mkono kwa Washuru na Wamisri ili tushibe. Endelea.
Saba. Baba zetu walitenda dhambi
Sikia, baba zetu walitenda dhambi.
hata hawako.
Unasikia mambo, nakueleza mambo ya Taveta haya. Na ndio haya mambo yanatupiga mpaka leo. Na wataongea sana. Maana baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Unasikia? Hata hawako. Walitenda dhambi. Na ndio Mtaveta alikuwa akizaa twins, anatia kwa kiuri anatwanga. Unajua kiuri? Unajua? Mnatwangia nini kwenu? Ongea kwa sauti. Mimi sisikii unaongea nini? Unaongea na keyboard. Unatangia wimbo huko hapo, unatangia watoto ma twins. Na sio mmoja, sio wawili, unaweka yaani ile kitu, ile kiuri kubwa. Pua, kichwa ni mtoto amezaliwa. Walifanya hiyo na si mara moja. Siku moja Mungu akamwambia Kaini, Kaini, ni nini hiyo nasikia? Damu ya ndugu yako inalia ardhini, nasikia nini?
Damu.
Akamwambia, kwani mimi ndio watchman wake? Ukishakuwa na roho ya kuua, hauna kauli hata mbele ya Mungu mwenyewe. Kauli inapotea. Unaanza kuuliza hawa wanasiasa wametolea wapi majibu mazito? Kamuulize Kaini. Anajibu Mungu sembuse wewe. Nenda kwa mwanasiasa umwambie kitu, sikie kitakacho kujibu. Atakujibu utakuja ushangae hivi. Ulikuwa hata mjui baba yako, utamjua hiyo siku.
Vizuri, ujue babako, ujue nani wako, simama hiyo kiti. Utachambuliwa mpaka utaelezewa vile ulitoka Sudani ukajikuta Taveta ama Kenya. Eh? Utaambiwa ulitoka Sudani ndio ukajikuta Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Politics. Endelea kusoma.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Tumechukua maovu ya baba zetu. Aha.
8. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Ehe. Aha. Hakuna mtu hapa mbele, watumwa, slaves, wanatufanya nini? Wanatutawala. Nilianza kutoa mfano mzuri hivi, nikasema kwa ujeuri wa Wataveta, opportunity za kazi zimekuja, wakasema no. Jamaa kaenda kaleta watu. Leo nataka kuniambia Boni kazini yake asimame kiti, Boni atang'ang'ana na hiyo story ya Taveta? Ah, tuongee hata kama mimi ni Boni, nitaacha hizo story? Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado ngoja affordable houses zijengwe, maanake hazikai mbuzi. Na usidanganywe kwamba hata ukiapply ukiwa hapa wewe utapata uko hapa. Ngoja zijengwe. Wanasema elfu ngapi? Eh? Hizo ni kura. Very strategic. Ngoja zijengwe. Hizo kura sita tuko nazo, tunalia nazo, zitajaziwa vizuri. Naongea maneno mazito sana leo. Naongea maneno mazito ambayo yatakusaidia, yatakupanga. As tunapokuja kwa kura, let us pray, tusikize Bwana anatuambia nini. Nilitamka hapa nikasema sitakuja kuambia mimi napigia nani kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huko juu juu au huko chini mimi najua mahali nitaelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko juu juu huko tukiteremka unasikiza roho vizuri sana. Na hii kura tunaweza kupiga tukamaliza. Tukipiga kura leo story imeisha. Inapigwa magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisheka kiongozi wake ameweka. Rais aliyekuwa anaitwa Musa alipoambiwa hutafika, kura zilianza kupigwa kwa maombi. Rais aliyekuwa anakuja anaitwa Yoshua akachukua kiti, na alipokalia kiti akamwambia, sikiza, hakuna maana kuanzia leo, no manna from heaven. Number 2, nataka mtairiwe nyote, naona mna utoto mwingi sana. Huyo ni rais mstaafu, rais aliyeingia, na hilo ndio tunaloomba. Nikisema rais, I'm not talking about presidential candidate, naongea kiongozi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi yeyote anayetaka uongozi wowote kutoka juu mpaka chini awe na interest ya wananchi, awe na interest ya wenyeji, awe na interest ya waliomchagua, na anapoingia waliomchagua na ambao walikupinga ni wako. Ukipeleka stima kwa waliokupigia, pelekea waliokupinga pia.
Amen.
Amen, zimekuwa tatu.
Amen.
Haleluya. Mimi kwanza nisikia vibaya sana kuona historia ya basari ilivyokuwa. Ndio maana tafadhali ilitolewa. Ninaunga mkono. Ilikuwa imekuwa imepatia watu viburi sana. Unapigia kura wapi? Imefikia hapo? Hapana. Tusifike huko jamani. Wenzetu wa Somalia hapa waliacha kupigana kikabila, wanapigana kiukoo sasa hivi. Wewe unafikiri hao wamejaa hapa Taveta? Unafikiri ni koo ngapi ziko hapa? Wewe unafikiri ni koo ngapi ziko hapa Taveta? Ujue research yako. Fanya research Waliacha stori za kikabila, wao wako sasa, yaani wamedevolve. Wamedevolve ukabila ukaja kiukoo. Hadi sasa wanasema kiti raundi hii sasa wa mbele no. Raundi hii tunapatiana Warutu. Mtu anasema Warutu mshakaa na hii kiti. Hizo ni pepo. Hiyo ni dalili na ishara kwamba mnachapwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mnachapwa na Mungu msipopata ufahamu, maana ni nini kitakachowafanya mwache kung'ang'ania mahali pamoja wote? Ni toba ya kweli kutoka kwa Mungu. Nasema ni toba ya kweli kutoka kwa Mungu. Na mkae mjue kabisa Mungu ametuweka na sababu. Mungu ametuweka na makusudi. Mungu ametuweka na nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. My prayer is we have a great Taveta where everybody will feel important. Hallelujah. Hallelujah. Langu naloomba ni kwamba mapicha yaliyofanyika miaka ya nyuma sijirudie Taveta. Maana kilikuwa kibaya sana. Ilikuwa kibaya hapo nyuma, lakini Mungu ametutoa kule na tunaona. Saizi we can see, tunaona mabadiliko yanabadilika kila siku. Tunaona magorofa yanajengwa. Nilikuwa najiulizaga mimi kitambo, hii milolongo tunajaza kwa mashule maploti. Hii milolongo kuna ufunuo wa kuinua hizi vitu juu. Kumbe wakati wake ulikuwa unakuja. Nasema kumbe wakati wake ulikuwa unakuja. Ndio nilisema saa hizi ma MC ambao tutaenda kuchagua, hatutaki kuwekewa barabara mara. Watutungie lami ya makaburi. Mimi nakwambia vitu vya maana, watamka wakiingia ni lami ama ni kabro. Mara no. Mara wanaweka mara, hakuna drainage, inawekwa siku moja, siku mbili, mvua ikinyesha kubwa, yote imeenda. Na pesa zishatiwa mfukoni. Watu washajenga maploti. Na hapo nasikia tunataka kurecapit barabara kuninyoba. Sasa tunaambia hatutaki vitu vingi. Hata kama kwa hatamu yako ya uongozi utatuwekea barabara moja lami, tuwekee hiyo moja peke yake. Na tunajua gharama yake ni kiasi fulani, na hiyo hukuli utakula lami, lami hukuli. Hiyo itawekeka tu. Haina shortcut. Wakikuja kule vijijini waambieni hivyo. Hiyo pesa wasipoweka lami wanakula wao. Si afadhali waekee lami ng'ombe tembelee juu, afadhali. Haleluya. Tunaambia vimaramara hatutaki. Barabara nzuri kama inapita makanisa mawili, Mlima Maombi SK inapiga kona hivi. Inafaa itwe Church Avenue. Inapigwa lami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa mbili na shule. Either Church Avenue ama Church Lane. Napigwa kara, inapigwa nini hivi? Maram, napigwa tu la maram, lami ama kabro. Na wasipoweka lami ama kabro, sisi tutaweka kama kanisa. Na tuweke taa. Na hapo ndipo kanisa linaenda. Mimi nakwambia ukweli. Mwanasiasa asipopeana suluhisho liko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kudanganywa na vitu vidogo vidogo tu, wanasiasa wanatuletea vitu vidogo vidogo. Sasa hizi kila mtu anapiga wimbo ukweli wa wanasiasa.